Dada nisikilize, kwa kuwa umekiri kama huyu au si bwana anakudai kweli pesa. Sawa vizuri. Na sasa hivi ishafika miezi mingapi? Miezi mitatu pesa yake hujampa. Huyu pesa yake ana shida nayo. Sawa vizuri. Kama kuna uwezekano, kama sikiliza, sio sharti utoe milioni yote. Sawa? Wewe toa hata nusu ulichokuwa nacho, mpe mwambie kingine baadaye. Sasa anakudai milioni mzima au mwezi wa tatu. Hata kutanguliza kidogo mtu ukampa imani hakuna.
Au kaambia achukue simu yake naongea bondi.
Simu ina thamani ya hela yangu.
Sasa hii simu ina thamani ya shilingi ngapi?
Ah, sio napunguza deni kidogo kidogo.
Nipunguze
Hata ikiwa 50,000 kwenye milioni na shilingi ngapi?
Sasa punguza nini kwa simu? Hii simu shilingi ngapi?
Kaka nikwambie kitu. Mimi hapa akitaka kidogo tuelewane nimuelewe. Kama pesa yangu sipati, aingie ndani anitolee vitu vyake niondoke navyo.
Vitu sitoi na hela yako.
Nitolee vitu niondoke navyo.
Dada,
Sitoi.
Mimi nataka pesa yangu.
Vitu sitoi.
Vitu
ngoja kwanza, mimi nachojuaga kama kitu kimoja.
Vitu sitoi.
Sikiliza kwambie. Mimi nachojuaga kwenye mambo ya michezo, sawa? Mtu kama hajalipa anadaiwa pesa kwenye mchezo na mchezo umekwisha, kanuni yenu ni kuchukuliana vitu ambavyo vyenye thamani, sio vizuri, ili kufidia yale.
unasema
Kwa hiyo kama kuna kitanda au TV, mpe akauze.
mtangazaji, wewe subiri kwanza mtangazaji.
Hiyo sasa kausha damu, hiyo sio kausha damu, hiyo tukacheza mchezo, sio kausha damu.
Sasa pesa yake anaipata lini na saa ngapi?
Subiri wewe mtangazaji.
Ah.
Huko kuchukua na vitu ndani mimi sielewi. Ushaelewa? Vitu vyangu nimenunua kwa ajili ya mke wangu. Mambo ya michezo ingiliani kabisa. Ushaelewa?
Sasa wewe mwanamke wako.
Ndio mwanamke wangu.
Sasa nisikilize, ngoja kwanza.
Wewe kwanza mpaka unaniletea kamera nyumbani kwangu, nani kakuruhusu?
Wakati nisikilize kwanza.
Nani kakuruhusu?
Ngoja kwanza, wewe umesikia brother?
Nani kakuruhusu?
Brother nisikilize, wewe hapa sio nyumbani kwako. Sasa hapa wewe umepanga. Sio vizuri kwa maelezo uliyopewa. Kwa hiyo mimi nilomfuata ni ndio sawa, unatoa kwa ndio, nisihebu kuwa mstaarabu.
Natoa kodi lakini natoa kodi maana yake natoa kodi. Ndio.
Mwanamke wako anadaiwa pesa milioni 1.
Anadaiwa milioni 1.
Sio vizuri eh? Wala sita isikatili mwenyewe hapa. Huwa ngoja.
Hata kama anadaiwa milioni 1, sio mpaka kuja kudaiwa mtu kamera.
Mwanamke wako ni kijumbe sio kijumbe?
Kijumbe.
Sasa anadaiwa adaiwi?
Adaiwi.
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 Sawa.
Mke wangu anadaiwa?
Nisikize. Hebu zungumza.
Mke wangu anadaiwa?
Mwenyewe kasema.
Nadaiwa hela mchezo.
Hata kama anadaiwa lakini sio mtu letezi kamera.
Nisikilize brother, hebu kuwa mstaarabu.
Kamera sasa kamera.
Hebu kuwa mstaarabu. Hapa nazungumza ili mambo yawe sawa. Sawa. Anayedaiwa ni mwanamke wako sio wewe. Acha kuwa mtata. Hujui kinachoendelea.
Na vyombo humu ndani havitoki.
Sawa, lakini dada haki yake ataipata.
Na vyombo.
Aende popote vyombo havitoki.
Vyombo havitoki.
Ngoja dadangu, hebu kuwa mstaarabu. Sawa eh?
Mke wangu acha kuhoji lakini vyombo havitoki.
Wewe mbona unashinda kuwa na wakili timamu?
Wewe ndio una akili timamu unaletea kamera kwangu.
Nisikilize, wewe unatakiwa kuwa mstaarabu na kusikiliza mwanamke wako na ujue mwanamke wako unamsaidiaje. Sasa unapoleta ubishi mwana kwa shida sio kuaibika.
Kusikilizana ndio, lakini sio hivyo. Hivi hivi tunakuja kuaibika, tunaaibika jamani.
Hii ni kama ushahidi wa huyu
Ushahidi
Watu
dada.
wapi?
Sawa?
wanadhilishana kama hivyo.
Lakini sio kwa sababu sikiliza, alikiserikibia yeye, kwani kwanza alimkimbiza?
Ushahidi unatoa na miguu hadi kule.
Sawa? Mwanamke wako kila siku anakimbia, anadaiwa, anakimbia, tafsiri yake nini? Sasa hataki kulipa.
Kwa hivyo hapana.
Nisikize dadangu, mimi nazungumza na wewe na wewe ndio mdaiwa. Sio mume wako, sio mpenzi wako, sio nani yako. Sio vizuri. Sasa nisikilize, hili jambo nataka tuliweke sawa.
Uliweke sawa kivipi?
Nisikilize. Kwa sasa hivi simesema pesa hauna.
Sina.
Lini wewe taja tutarehe tarehe fulani, mimi nataka aje kuchukua pesa yake.
Nitamtajia mwezi.
Mwezi gani sasa? Miezi iko mingi.
Mke wangu taja mwezi wote mke wangu, usipate shida, taja mwezi wote.
Anivumilie kama miezi miwili.
Useme
Blaza, hebu kuwa na heshima.
Anivumilie kama miezi miwili hivi.
Kwa hebu kuwa mstaarabu. Hiyo miezi miwili ikifika tutampa pesa yake. Sawa.
Nikipata yote nitampa yote, kama nikipata nusu nitampa nusu.
Sawa, mimi naomba tuende kwa kijumbe, kwa mjumbe sasa hivi tukaandikishiane.
Kwa mimi kufanyaje?
Tunaenda kuandikishana.
Kipindi umesikia, kipindi unaleta kamera nyumbani kwangu, ungemleta huyo mjumbe.
Ngoja. Amesema nisikilize.
Kipindi unaleta kamera hapa kwangu, ungemleta huyo mjumbe sasa.
Nisikilize. Amesema kwamba yeye yuko tayari baada ya miezi miwili atalipa pesa.
Mke wangu, kila huko tunaenda kuaibika kwa mjumbe kufanya nini?
Kwa mjumbe hatuendi.
Kuaibika vipi? Wewe yaani kwa mjumbe sende kwa nini?
Kwa mjumbe hapo hatuendi.
Kwa mjumbe hatuendi.
Hatuendi kwa mjumbe.
Alivyokuja jeje na mjumbe.
Sawa.
Mngekuja na mjumbe sawa.
Alivyokuja kucheza jeje na mjumbe.
Kwa mjumbe hatuendi.
Sawa, ndio maana nakwambiaje, sawa. Ili huyu apate haki yake na wewe umekiri kama kweli anakudai, cha msingi sawa, ili jambo liishi kwa amani. Nataka tuishirikishe serikali. Sawa vizuri? Kwa mjumbe ni sehemu ya sheria. Kwa hiyo unachokiomba au sio bwana, kwa pale ni serikalini, twende pale tukaandikishane kwa kijumbe kwamba siku gani utampa pesa yake ili hizi kelele ziishe.
Ongea na mume wangu kama atakubali kwenda kwa mjumbe.
Sasa mume wako wakati wewe anakuja, watu wanacheza hiyo michezo, mume wako alikuwepo? Na yeye alikuwa anacheza?
Umesikia? Umesikia? Huyu ndo mimi. Hata kama kichezesha huu mchezo, jua nimechezesha mimi.
Sasa nisikilize basi kwanza.
Ushaelewa?
Tunapata yule dada anapataje haki yake? Haya, zungumza wewe. Umesema ndio mwanamume wake.
Subiri, ipo hivi. Wewe kipindi unakuja hapa kwangu, mngekuja na mjumbe, mngekuja na kamera zenu sawa. Amwezani mkaja na kamera tu hapa, alafu mnakuja kutuoje, mke wangu kidogo adondoke pale, angevunjika mguu pale hospitali hiyo lomdai, ndio ndio kutubia hospitali pale.
Una. Hebu mara ya mwisho kuzungumza naye huyu kuhusu pesa yako alikujibu nini?
Kama unavyomsikia anavyojibu hapo.
Ndio
Ndio majibu yake hayo hayo.
Mke wangu ana nidhamu kabisa,
majibu yake kwenye simu.
Na mara nyingine ukija hapa ukigonga hodi hata
unamjua mimi. Mpole.
Hebu tulie.
nje hatoki.
Unajua mimi nimechoka jamani, mimi sipendi malumbano. Kama akashasema hiyo miezi miwili ana uhakika, mimi miezi miwili nitaivumilia nipate pesa yangu.
Lakini tambua akashakwambia zaidi ya miezi kwa miezi mpaka sasa hivi imepita. Na ndio maana nataka tumshirikishe mjumbe, sawa?
Ndio hivyo, twende kwa mjumbe tukaandikishiane.
Mwisho wa siku hata ikitokea kutokea tayari shenda.
Mimi nitasubiria miezi miwili, ila twende kwa mjumbe tukaandikishiane kama hiyo miwili, kama mwezi mmoja, akasema yeye. Ila mimi ikifika hiyo siku nitaisubiria nipate pesa yangu basi.
Fresh, hapo fresh.
Umesikia dadangu? Huko tayari kwenda kwa mjumbe, si ndio?
Nipo tayari.
Sawa, blaza.
Hapo fresh.
Hatuna kwa mjumbe.
Hapo kwa mjumbe fresh tunaenda.
Sawa. Bwana huko eh?
Halo baba.
Changamke kidogo.
Upo nyumbani hapo? Nakuja hapo. Na changamoto kidogo hapa zimetokea nyumbani hapa. Nataka kuja hapo nijisawazishe kidogo maana sio poa. Fresh zinaeleweka. Hapo hapo wanakuja sasa hivi hapa.
Ona unampigia mjumbe.
Au mjumbe huyo.
Sawa, tuchangamke jamani, naona muda unaondoka na huko tuliko ni mbali na sisi tumetoka mbali. Dadangu mimi nimetokea Tabata na kaa Tabata Segerea mpaka huku.
Utawahi kuongea.
Kwa dadangu naomba tukienda pale ustaarabu uzingatiwe. Sawa.
Sawa.
Kwa mjumbe nako ni sehemu ya serikali. Sawa eh?
Sawa.
Kwa naomba dadangu ukienda pale ustaarabu, ongea kiustaarabu.
Sawa.
Umeelewa eh? Ili upate haki yako. Jamani, hii Chanika hii. Hii Chanika. Umeona, yote kwa yote tumekuja kwa ajili ya kumsaidia dada yetu ili aweze kupata haki yake. Sawa vizuri eh? Aha. Hapa tunaelekea kwa mjumbe.
Mjumbe ni huko.
Nini jamani tena? Mbona kama hivyo jamani? Tumezungumza pale tustaarabu, tunakuja huku ili tuende mnasema nini?
Tulia, nisikilize mimi. Nisikilize mimi. Tulia. Nisikilize mimi kwanza. Nisikilize mimi kwanza.
Jamani, mbona mnazingua sasa? Mbona mnazingua? Brother, hebu ngoja kwanza. Hivi. Sasa jamani. Dada, hebu sikiza kwanza, ngoja kwanza basi kwanza. Hata mambo gani sasa tunafanya na hivi? Wewe dada. Wewe.